Hali ya barabara ya kisiwa cha Ukara asasa kata ya Bwisya naona sasa hivi ni nafuu baada ya TARURA kulima, pamoja na barabara ya Nyang'ombe na ya kuelekea kutoka Katende kuelekea Bukiko ni nafuu sasa hivi, sio kama ilivyokuwa zamani. Kwenye upande wa madaraja yalikuwa yamebomoka sana, ilikuwa ipitiki vizuri, lakini sasa hivi naona baada ya TARURA kulima sasa hivi ni nafuu. Serikali ituboreshee kwa sababu hata waweke moram, wajaribu kutusaidia hata watuwekee rami, kwa sababu barabara ya kutoka darajani pale kuelekea hospitali ilikuwa inafaa iwepo rami, kwa sababu iwe na hadhi ya hospitali yetu. Na hii barabara hii ya Katende Bwisya Katende naomba wailime, wairekebishe iwe vizuri. Madaraja bado hayajakaa vizuri, na barabara ya kutoka darajani pale kuelekea Chifule bado haijawa vizuri. Naomba watusaidie tena kutulimia barabara. Changamoto ambazo zilikuwa zinawakuta akina mama ni kwa sababu ya barabara kuacha kulimwa vizuri. Kwa hiyo unakuta wanachukua bodaboda, wakati mwingine wanashuka ndio wanaelekea tena kituoni tena.
Barabara ya Katende pamoja zamani ilikuwa kubaya kwa sababu mashimo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi afadhali. Labda naangalia tu labda changamoto labda ya maji tu, labda mvua ikinyesha ndio inaweza karibu haribu barabara, lakini sasa hivi kuna utofauti kabisa na zamani. Zamani mashimo yalikuwa mengi mno na barabara yenyewe ilikuwa chache imebanwa, afu mashimo mengi. Lakini sasa hivi mashimo yamepungua sana na barabara imepanuliwa. Labda kama barabara kama hili, labda angalia tu kuweka labda moramu juu ili kupunguza ghasia ya maji, kwa sababu na kuleta mmomonyoko wa barabara. Barabara zingine bado mbovu kama ya kwenda Chibasi, ya kwenda Bukiko, bado barabara mbovu sana. Kama ile barabara ya Chibasi na changamoto kwamba ile barabara kuu ambayo na wateja wengi kama sisi mabodaboda kwenda kule kupeleka abiria, kufuata wavuvi na nini, lakini barabara ndio mbovu zaidi kuliko ya hii barabara. Hii barabara kuna unafuu, lakini ni watu wachache kuliko ile ya Chibasi. Kama barabara kama hili, labda angalia tu kuweka labda moramu juu ili kupunguza ghasia ya maji.
Kwa barabara ya kutoka Katende mpaka Nyelango ambayo ndio hii hapa tunayoongelea kwa sasa hivi na mwanzo, kwa sasa hivi mimi naona ni iko vizuri kwa barabara kutoka kata ya Ukara. Kwa hii barabara iko vizuri kwa mabarabara yote, kwa sababu mwanzoni hii barabara ilikuwa mbaya sana, lakini kwa sasa hivi bwana, kwa Ukara hii barabara ni namba moja. Kwa hiyo naomba tu serikali itusikie na sisi waje watutengezee barabara, waweke hata mola mtu, unaona, sababu lami hatuwezi kuomba, serikali ndio yenyewe inajua kwamba lami wapeleke sehemu gani, lakini sisi kwa uwezo wetu tunaomba hata mola watuwekee, watushindilie barabara, mabonde yote yaishe. Kuna mabarabara yalikuwa yameharibika sana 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 sana, unaona. Kuna lingine, ngoja niwakumbushie tu, kuna barabara ambao mheshimiwa aliyopita Mkundi alitengeneza, kuna barabara ya Bukiko ukienda Nyang'ombe, kuna barabara ambayo inanyoosha hivi. Ile barabara kama watu wameisahau, lakini tunaomba ile barabara kutoka hapa Bwisya kwenda Bukiko ni ya karibu sana, kwa sababu tukichukua abiria ukipita huku uweze kupita Nyamanga, utazungukia ya huku, tulikuwa tunaita barabara ya Mkundi. Lakini tunaomba serikali hiyo barabara waje watutengenezee ile barabara, ni ya karibu sana. Imeharibika kwa sababu kama serikali imesahau sahau, kuna sehemu inahusiana madaraja lakini hawajaweka madaraja. Kwa hiyo tunaomba serikali waweke madaraja ili kusudi hata magari yakija yapite hiyo daraja.
Kulikuwa kuna miundombinu ya umeme hapa maarufu kama jumeme ambayo ilikuwa katika eneo hili, pia ilikuwa ndani ya hifadhi ya barabara ambayo ilihitaji kuhamisha kwa ajili ya kupisha ujenzi kuendelea. Kazi zote hizi zimefanyika na mradi umekamilika kwa 100%. Sisi kipekee kama watumishi wa serikali na wananchi hapa Mwanza, hasa kisiwa cha Ukerewe, tunashukuru sana serikali kwa kutuletea fedha hizi ambazo zimetuwezesha kutengeneza barabara hii yenye urefu wa kilomita 5.86 kwa kiwango cha changarawe, ambayo imesaidia sana katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, imesaidia katika kituo chetu cha afya cha Bwisya ambacho kinatoa wagonjwa hapa kupeleka katika hospitali kubwa zaidi kule wilayani Ukerewe, makao makuu pale Nansio. Lakini swala la pili, imerahisisha usafirishaji wa mazao ya mashambani pamoja na yale mazao ya ziwani, nikimaanisha samaki, kupeleka katika kivuko chetu. Lakini ya tatu, imerahisisha usafiri wa kawaida wa wananchi ambao wanatumia bodaboda. Hapa pia kulikuwa kuna ahadi ya ujenzi wa kilomita 2 kwa kiwango cha lami, ambazo sehemu ya barabara hiyo ndio hii ambayo tumeitembelea kwa leo. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika Juhudi za serikali inayoenda nazo, barabara hii pia tutaweza kufanikisha kuiwekea lami kwa kadri fedha zitakavyopatikana. Lakini changamoto kubwa ambayo kwa kisiwa cha Ukara inapatikana niseme ni uhamishaji mara mbili wa mitambo na matirio ambayo yanatoka nje ya kisiwa hiki. Maana yake kama unatoa kokoto toka Mwanza utazivusha kwa feri kwenda kisiwa cha Nansio, baadaye tena utavusha mara ya pili toka kisiwa cha Nansio kuja Ukara, ambapo utaona gharama za miradi ya huku Ukara zinakuwa kubwa kuliko gharama inayotekelezwa Nansio au sehemu nyingine ya Mwanza, kutokana na sababu hiyo ya uhamishaji mara mbili wa mitambo pamoja na matirio yote yanayotoka huko.
Naitwa Rogatus Hussein Mativila, ni naibu katibu mkuu ninayeshughulikia miundombinu ofisi ya Rais TAMISEMI. Na hapa kuna hii barabara ambayo imetajwa hapa yenye kilomita 5.86 ambayo ilikuwa haipitiki kwa sababu mvua zikinyesha maji yanapita juu, inakuwa kama mto. Lakini kwa kutumia hizi fedha za mfuko za programu ya RISE ambayo iko chini ya Benki ya Dunia, tuliweza kutengeneza mifereji hiyo ya jumla ya kilomita 5.86, karibu kilomita 6, pamoja na makalavati kadhaa ili barabara iweze kupitika wakati wote, wakati wa mvua, wakati wa majira yote barabara iweze kupitika. Kwa hiyo utaangalia barabara hii ambayo tayari imeondolewa hivyo vikwazo, na hii haipo kwa hapa Ukara tu, hata mikoa na wilaya nyingine huko Lindi na maeneo mengi ambayo kulikuwa na vikwazo vya kusababisha watu wasipite. Kuna sehemu kuna mto, basi unakuta hapawezi kupitika, maji yanapita humo. Kwa hiyo tunashukuru hapa tumeona kazi inaenda vizuri, lakini pia kuna ahadi nyingi zimetolewa za viongozi kwa ajili ya ujenzi wa barabara ambazo ni bora zaidi hasa hapa mjini, zinazofika urefu wa kilomita 2 tu ambazo zinatakiwa zijengwe kwa lami. Changamoto ni kama aliyoisema manager, namna ya kumpata hata mkandarasi kuja kujenga huku, of course inasumbua, namna ya kusafirisha material kutoka Mwanza uje Nansio, Nansio uje huku. Lakini ahadi zote hizi lazima zitekelezwe na lazima kila mahala wananchi wahudumiwe. Kwa hiyo naamini hizo kilomita 2 hapa ni ndogo sana, tutazitekeleza kuweka hizo lami ziwe barabara za lami. Kama mnaona kisiwa cha Ukara hapa ni kidogo tu, ukiweka kilomita 2.